Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta mitatu mkutano kwa zote mtoni kwa mitandao ya kijamii. Tupo na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana, kama nilivyosema juzi kati hapa alikuwa na press conference akiongeza mwaka mwingine na kampuni ya nywele ambayo ni Afro Prima. Watu ambao wameshamwamini kweli kweli, na sasa ni mwaka wa 6 wakifanya naye kazi Hamisa Mobetto. Na Hamisa ilifikia wakati akaanza kumuuliza maswali, swali ambalo aliweza kumuuliza miongoni mwa maswali yalikuwa ni mengi by the way, lakini miongoni mwa swali ambalo aliweza kuulizwa ni kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Dylan kuwa anafananishwa na Billnass, na sasa hivi picha of course wanakuwa wanatembea picha ambazo wanaweka picha ya Billnass, lakini pia wanaweka na picha ya huyu ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan, wa kusema kwamba ni mtoto wa Billnass toka ambapo Mpoki yule comedian aliweza kuzusha na kusema kwamba yule mtoto ni wa Billnass, watu wakatembea na beat mpaka leo hii kuna watu wanaamini hivyo. Kidogo ukiangalia kuna mfanano kwa mbali lakini hawafanani. Huyu dada yetu ambaye ni Hamisa Mobetto aliulizwa kwamba unajisikiaje mtoto wako ambao sasa hivi anakuwa anafananishwa na Billnass, wanaamini kwamba watu ni mtoto wa Billnass. Akasema kwamba mimi siwezi kukaa nikawaelewesha watu ambao wanakuwa na vichwa vigumu kuelewa. Billnass mwenyewe ameshaongea, alikuwa pale Wasafi, alisema kwamba yule mtoto si wa kwake, hana uhusiano wowote, vitu kama vile. Lakini pia mwanadada Hamisa Mobetto ashaye kuongea hili swala siku nyingi sana. Sasa sio kwamba sijisikii chochote kibaya, kwa sababu kama watu wameshaamua kuamini hivyo vitu, acha waamini, lakini mimi na watu ambao wananizunguka tunaamini yule mtoto ni wa nani, ni wa nani. Lakini Billnass mwenyewe alishakanusha, ya Hamisa alishakanusha. Lakini pia akaulizwa kwamba je, wewe hauhisi chochote kwamba labda unaweza kumkwaza mke wa Billnass ambaye ni kwa story ambazo zinaendelea kwa watu kuzushia kwamba huyu mtoto ni wa Billnass? Asema kwamba hamna shida yoyote kwa sababu hakuna ukweli wowote. Sasa hata NANDY anaweza akachukia kwa sababu hamna ukweli wowote kuhusiana na huyu mtoto kuwa ni mtoto wa Billnass. TEAM ZARI wao bana wakapost hiyo video wasi kwamba akasema kwamba saying Billnass Junior is domos and everyone knows the truth about that. Asema kwamba huyu anateseka, ana wenge. Wanasema kwamba du, yani kiukweli mimi nikimwangaliaga huyu mwanamke namuoneaga huruma kabisa. Yani yote aliyomtendea Zari na yanamkuta. Wasema wewe mwache huyo, usimpe kiki, yeye ndio anachotaka, hivi umposti umuongelee yeye na mwanaye, utafikiri yeye anajali kingine zaidi ya trending. Hamna mahusiano ya undugu kati ya huyo mtoto na watoto wa Zari. Kwa hiyo ni bora kuachana naye tu, apambane na hali yake. Kitanda kitandika yeye mwenyewe atakilalia muda ukifika. Hatuna muda wa kumpa kiki tena. Wanaambia kwamba mwache kumtukana mtu ambaye asiyekuwa na hatia. Haya yote yashagapita, wewe unaendelea kutukana vitu ambavyo havina maana. Huyu anasema kwamba anaota huyu mwanamke, sisi tunachojua huyu mtoto ni wa Billnass. Bila filter kwanza huyu mwanamke hawezi kusimama sehemu yoyote. Nani anajua kwamba huyu mtoto ni wa Diamond wakati sisi tunajua si mtoto wa Diamond? Anasema kwamba we will know, tutajua kama ni mtoto wa Diamond pale ambapo DNA result itakuja kupostiwa kwa mara nyingine. Hapo ndo tutajua kwamba kweli huyu ni mtoto wa Diamond. Sasa anaposema kwamba kila mmoja anajua kwamba mtoto ni wa Diamond, wapi, saa ngapi? Nani alisema kwamba mimi najua kama mtoto wa Diamond? Kwa hiyo Hamisa wanampinga, wanakusema kwamba sisi hatujui kama huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Tunachojua ni mtoto wa Billnass. TEAM ZARI wenyewe hawataki kuelewa chochote kabisa na hawataki kusikia. Wanasema usimpe kiki bure huyu mwanamke, tumeshamchoka kwanza. Halafu muda mwingi kukaa na kumwongelea huyu mwanamke, yeye ndo anapenda. Inabidi sometime tumpotezee kabisa, yani asaulike. Kumposti posti hivi ni kumpa kiki za bure. It's better tukampotezea, tukafocus kwenye mambo mengine kabisa. Maana mimi sioni umuhimu wowote wa kumposti huyu mwanamke. Wa nini kwanza? Anatusaidia nini kwa mfano? Tuache kumpa kiki kwenye peji yetu hii. Tuposti tu Zari na mambo mengine. Je, mtaweza? Unajua mkishazoea kitu unajua kukija kukibadilisha inakuwaga ni kazi. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkasema kwamba tuache kumposti huyu Hamisa, lakini mkashindwa kufanya hicho kitu, mkashindwa kabisa, maana mkaendelea kuwa mnamposti mara kwa mara.
Wanasema kwamba kuna mtu anayejua kama huyu ni mtoto wa Diamond. Tunachojua sisi huyu mtoto ni wa Billnass, full stop. Hayo mengine unajua wewe, ila sisi tunachojua huyu mtoto ni wa Bilinenga Billnass Junior. Huo ndo ukweli. Wanasema kwamba maskini wa Mungu anajaribu kujitetea, lakini wapi na mashavu yake hayo yalivyokaa. Wanasema kwamba jamani, mbona mnamwonea wivu? Basi huyo mtoto si wa Billnass, huyo mtoto si wa Diamond, huyo mtoto ni wa Hamisa Mobetto. Yeye as long as anamlea, anamtimizia kila kitu anachokitaka. Hayo mengine ni juu yenu. Pambaneni na hali zenu wapuzi nyie. Mnamwonea wivu mwanamke ambaye ni mwanamke mwenzenu. Yaani hata sielewagi wa Tanzania nyie mpoje, mna roho mbaya kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, mwacheni tumpumzishe leo tuone na yeye pia anapumua. Huyu kaongea sio kwamba wapumzisha Hamisa Mobetto ili na yeye pia apumue, maana kila siku ni Hamisa Hamisa Hamisa, basi mtakuja kumtoa roho bure mtoto wa watu. Mpumzisheni na yeye pia ajisikie amani kidogo moyoni mwake, ajisikie burudani, maana kila mkimwandama mtakuja kumuua bure mtoto wa watu. Mtakuja kumtoa kishipa. Kwa hiyo mpumzisheni basi na yeye apumue. Wanasema kwamba my beautiful red Hamisa Mobetto, no matter watakuzungumzia kwa mabaya gani, wewe kausha tu dadangu, kausha, wala wasikupe pressure yoyote. Mungu ndo anajua hatima yako. Mungu ndo anajua wewe utafikia wapi. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kigusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Chao.